Genesis 31, 37 to 42. Umepapasa papasa vyombo vyangu vyote. Ni kitu gani ulichokiona cha nyumbani mwako? Kiweke hapa mbele ya ndugu zangu na ndugu zako, wakaamue kati yetu. Wonderful. Miaka hii 20 nimekaa kwako, kondoo zako wala mbuzi zako wake hawakuharibu mimba, wala waume katika wanyama wako sikuwala. Kilichoraruliwa na hayawani sikukuletea, mimi mwenyewe nimetwaa hasara yake. Wewe umekidai katika mkono wangu, ikiwa kilichochukuliwa mchana au ikiwa kilichukuliwa usiku. Hii ilikuwa hali yangu. Wonderful. Mchana jua likanipata na baridi usiku, usingizi ukanitoka machoni mwangu. Miaka hii 20 nimekaa nyumbani mwako, nilikutumikia miaka 14 kwa binti zako wawili na miaka 6 kwa wanyama wako, nawe umebadili mshahara wangu mara 10. Tusome na wewe 42, mtu wa Mungu. Kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu na hofu ya Isaka, hangalikuwa pamoja nami, hakika sasa ungalinifukuza mikono mitupu. Mateso yangu na kazi za mikono yangu Mungu ameziona, akakukemea usiku huu. Turudie mstari huo. 1, 2, 3, go together. Kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu na hofu ya Isaka hangalikuwa pamoja nami, hakika sasa ungalinifukuza mikono mitupu. Mateso yangu na kazi za mikono yangu Mungu ameziona, akakukemea usiku huu. Nisikilize. Kazi na leba yeyote, matokeo yake huitwa mavuno. Mavuno katika lugha rahisi we call it a reward or we call it a benefit, ama tunaita profit. Mavuno ni faida unayoipata kwa kitu ambacho umekilipia gharama. Mavuno ni kitu ambacho unakutana nacho baada ya kipindi fulani ambacho umeleba. Nisikilize. Mtu anaweza akaanza mradi wa shamba, akaingia shambani akalima, akaanza kupalilia, akapanda mimea, akafanya nini. Lakini kuna kipindi ambacho unaweza ukaonyesha kwamba nilikuwa shambani. Hauonyeshi ulikuwa shambani kwa kazi. Indeed, katika habari za kazi, sometimes people don't see. They only see the harvest. We don't see the labor. We don't see the pain people go through. Yale mambo watu hupitia katika kulipa gharama. Mtu akapambana na mtoto from shule ya chini kabisa, akapanda akamaliza mpaka chuo kikuu. So matokeo ya kukuambia kwamba amemaliza chuo kikuu is the benefit a parents get from the results of laboring. Now hiyo ikipotea, msukumo wa Mungu ambao unahitaji kupa matokeo imekata. Nisikilize, there are some forces ambazo they only work to make sure kwamba you labor in vain. That is why Judges 6 verse 3. These are forces that only rise at the time of harvest. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki nao wana wa mashariki wakakwea juu yao. Verse 4. Wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi. Nipe verse Kiingereza, verse 4. Nice. Read the English version.
Let's read together. Then they will encamp against them and destroy the produce of the earth as far as Gaza, and leave no sustenance for the Israelites, neither sheep nor ox nor donkey. Unakoma kusoma, mtu wa Mungu, tusome hata kama ni ngumu kidogo. Tusome 1 2 3 go. Then they will encamp against them and destroy the produce of the earth. Nyosha mkono mmoja, sema Bwana Yesu, katika jina la Yesu, kila nguvu ambayo huharibu mazao, kwa jina la Yesu, usiku huu ninafunga mlango huu. Any power encamping my life to destroy my produce, in the name of Jesus, I command you out of my life. Nguvu hizi kazi yake is to destroy the produce. Hazina shida na labor. You can labor in a marriage for years, but it only comes to make sure it destroys when you begin to enjoy life. You can labor in a job for a long time. When the job stands is when these forces rise. Haziinukangi during labor. Zinainukanga during harvest. One, kondoo, ng'ombe, wala punda. It only deals with the harvest, the produce. Haina shida na labor, you labor. Haina shida na mapigano unayopigana, we pigana. But ukishamaliza pigano lako is when you see it. Haina shida na kulia kwako, we maliza kulia. But ukishamaliza kulia, the time of laughter is when it rises. Haina shida na umaskini wako. Sumbuka yote unaweza sumbuka, but the day unayokutana na pesa, as long as matokeo yamekwisha tokea, is when these forces rise. Angalia next verse, mtu wa Mungu. Guy, sometimes this becomes funny. Kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao. Nipe verse, nipe Kiingereza verse, that verse. Niliona siku hizi punda zinaingia kwa shamba ile imepandwa, zinakula. Ngamia inakula. Nakula kukula. Angalia mtu wa Mungu. For they will come up with their livestock and their tusome. For they will come up with their livestock and their tents, coming in as numerous as locusts. Both they and their camels were without number, and they will enter the land. Kuna mtu anapata picha? Kuna mtu anapata picha? Bwana asifiwe. Kuna mtu anapata picha? Let's read. Let's read. Let's read. Hii dunia kunanga kitu mpya. Life is spiritual. And because life is spiritual, everything is programmed in the spirit. Amen. Kuna mtu anapata picha lakini? Aya, tusome basi. Tusome basi. 1 2 3 go. For they will come up with their livestock and their tents, coming in as numerous as locusts. Both they and their camels were without number, and they will enter the land to destroy it. Next verse. Guy mwathani Jesu. So let's read. So the Israelites were greatly impoverished. Hiyo ni nini? Eh? Ati nini Magi? Si unatuambianga they were greatly impoverished. Hiyo impoverished inatokana na jina poverty. So that kuna nguvu ambazo zimekula kiapo, huwezi inuka kutoka chini. Na as long as kuna mlango wa kuinuka kutoka chini, anasema hawakukuja tu wenyewe kama wanadamu, walikuja mpaka na ngamia.
Na walipokuja na ngamia, wakaziachilia ngamia zikaingia kwa shamba ya mimea.